Kwenda kusukumwa Darueshi Saliboko na ishaanzishwa ile, umewekwa ndani, mpira kwa kichwa, mpira unakwenda nje ule.
Mabeki wa kikosi cha Kwamndolwa, center half na half back four wanatakiwa kuwa makini sana katika eneo la katikati pale kuzuia mashambulizi.
Haya, kona kwenye lango la Kwamndolwa, inakuwa ndani, cheza kule mlinda mlango kwenda kupangua ule Chuma Ramadhan Mgeni.
Marcel Kaeza yule.
Haya, ishe kwa ndani na Marcel Kaeza gonga kichwa, kamata tena mlinda mlango Hassan Nasor Maulid anapita ile, Marcel Kaheza anakataliwa ngoma Darueshi Saliboko, lakini anaweka tena kambani. Bao la kwanza wanakwenda kutangulia Polisi, kwenda kuvua kiatu.
Nilisema kwamba wanapaswa kuwa makini sana hususan katika eneo la katikati mabeki wale, beki nambari 4 na nambari 5. Ukiangalia penetration pass iliyopigwa na Marcel Kaeza Bonaventure na kwenda kumkuta mshambuliaji Cosmas Deus Dedit ambaye ameweza kuitumia nafasi nzuri kabisa ile. Mwalimu anapaswa kuwa makini sana. Ukiangalia ilikuwa ni 2 against 3, lakini bado Polisi Tanzania wakaweza kuwini na mwisho wa siku golikipa akachelewa kufanya marking katika mpira ule.
Haya, ilikuwa ni papatu papatu ile ya Darueshi Saliboko na walinzi hao Kwamndolwa, ikatoa nafasi kwa Deusdedit Cosmas kwenda kumfunga mlinda mlango Chuma Ramadhani Mgeni, akavua kiatu akakitupa kwamba hiki ndio kimefunga.
Polisi Tanzania walikuwa nakitafuta utue mpira kama rede
Haya, anapita upande ule, watafanya nini? Cross inaingizwa ndani, anakwenda kutoa nje.
Kwamndolwa FC.
Mohamed Kasim alikwenda kutoa ile cross, na kama ingepita tayari washafika wachezaji wawili.
Vimo ni virefu kuliko Kwamndolwa.
Haya, kona inagongwa kichwa, anakwenda nje. Miongoni mwa kona ambazo jaribu kuondoka sasa, vijana washapoteza umiliki. Polisi inakuwa ndani, kamata mlinda mlango wa Madusi, nafasi tena. Oh, kafinya vizuri sana. Oh. Hey, wanapoteza nafasi Kwamndolwa, anakwenda kupiga na kabati tena, mlinda mlango anafanya save Mohamed Yusuf.
Wanaonekana wanavyopata nafasi ni wazuri zaidi katika matumizi. Ukiangalia mashuti takriban mawili yote anaokoa golikipa Mohamed Yusuf. Lakini mkubwa, basi tungezungumza lugha nyingine hapa, lakini umaridadi na umahiri wa golikipa Mohamed Yusuf na uzoefu wake umeweza kuokoa ama kuweka salama Polisi Tanzania ambao mpaka sasa wapo mbele katika.
5 Kwamndolwa na Polisi wakicheza mara tatu. Mpira umepigwa ule, haukuwa na faida kwa upande wa vijana Kwamndolwa. Panga Mohamed inaweza kuwa pia ni miongoni mwa nafasi nzuri wakiwa wanasogea Kwamndolwa kwenye lango la Polisi, anakwenda kuanguka katika ile penalty area, lakini mwamuzi anasema hiyo ni nje. Kijana huyo Ali Kipanga Mohamed
Yes, nilizungumza hapo awali kwamba kama vijana Kwamndolwa watakuwa makini zaidi, basi upande sahihi wa kuweza kupita wao basi ni upande wa kulia wa Polisi Tanzania ambako anacheza Cosmas ambako anaonekana kuru.
fanya nini Kwamndolwa? Foul hiyo kainyanyua, mpira unakwenda juu na unatoka nje. Panga Mohamed inaweza kuwa pia ni miongoni mwa nafasi nzuri wakiwa wanasogea Kwamndolwa kwenye lango la Polisi, anakwenda kuanguka katika ile penalty area, lakini mwamuzi anasema hiyo
Yes, nilizungumza hapo awali kwamba kama vijana Kwamndolwa watakuwa makini zaidi, basi upande sahihi wa kuweza kupita wao basi ni upande wa kulia wa Polisi Tanzania ambako anacheza Cosmas ambako
fanya Polisi, mpira unakataa kuingia kwenye kamba zile. Hassan Nasor Maulid cheza mlinda mlango Chuma Ramadhani Mgeni yuko sawasawa, mlinda mlango Chuma Ramadhani Mgeni.
yes, onyesha umahiri wake. Hata ukiangalia goli ambalo anakosa Marcel Kaeza, kama angebaki golini basi ingempa onda mpana zaidi. Ukitazama hiyo namna ambavyo ilivyokuwa kwenda kujaribu kuweka back pass, lakini mwisho wa siku shuti lile la Hassan Nasor Maulid golikipa kuonyesha umahiri wake mzuri kabisa.
Haya, anakwenda kuwekwa tena kambani, bao la pili. Kona ile ambayo imepigwa imeenda kuwekwa kambani. Ah, wanakwenda kupotea tena vijana Kwamndolwa. Darueshi Saliboko anakwenda kufunga bao la pili kwa upande wa Polisi Tanzania. Amefanya kazi kubwa sana mlinda mpira wa kona umekwenda kuingia akiwa na laumu pia walinzi wake. Tazama
Nilizungumza hapo awali kwamba Polisi Tanzania ni wazuri sana katika mipira iliyokufa, na ukiangalia kona ambayo imechongwa na Marcel Kaeza Bonaventure inamkuta Saliboko ambaye ameweza kutumia nafasi kwa uzuri kabisa. Na yes, walikuwa wanajaribu kwenda Jimmy Shoji Mwaisandola, mchezaji wa zamani wa kikosi cha Njombe Mji kutoka pale mkoani Njombe, Tanzania Prison la Bongo, huku Polisi Tanzania moja ya mashambulizi ambayo aliyafanya Mobi Lakini golikipa akawa vizuri kabisa. Angalia umaridadi wa golikipa alivyoenda kuzuia nafasi, lakini pia umakini ukawa hafifu kwa Marcel Kaiser Bonaventure. Unasema kwamba alivyotoka golikipa akapunguza uoni kwa upande wa mshambuliaji yule kikosi cha Polisi Tanzania. Lakini pia ndio hilo bao la kwanza la mchezo katika mchezo wa siku hii ya leo, fungo mapema kabisa na Cosmas. Hilo pia bao la pili fungwa na Daruesh Saliboko, mchezaji wa zamani wa kikosi cha Polisi Tanzania, kikosi cha Lipuli Vana Paluhengo, Wanyarukolo pale mkoani Iringa.
Haya,
Saliboko,
anaikwa chini ni foul. Pambana kule na Mohamed Kasim. Amefika Hassan Nasro Maulid. Amekaa chini mchezaji mmoja Kwamndolwa. Amelala kabisa pale chini. Amekaa tu taratibu, akaona sasa hii hali inaonekana kuwa taabani taabani hivi, amelala. Ni Athman Kombozi Zuberi. Bila shaka kasi ya mchezo
yes, papatu papatu ile ya yeye na
pale pale, kocha wa Kwamndolwa akiwa anatoa maelekezo kwa vijana wake na akiwa Thumali Adam Daruesh Saliboko. Adam anaiweka ndani ndefu ile kwenda kucheza, mlinda mlango unamtoka tena Marcel Kaheza, cheza na Shaban Istambuli. Shaban Nembuka. Abdul Dabas anapiga shuti mbali, mpira unakwenda. Haya, kona inaikwa ndani ile. Unagongwa tena kichwa, mpira unapita unakwenda nje. Ilikuwa ni nafasi tena nyingine kwa Polisi. Sabaha anapita nao sasa, atafanya nini? Anaiweka pembeni, pia anakamata mlinda mlango Mohamed Yusuf. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika dimba la Aga Khan Complex, mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup hatua ya raundi ya 4 msimu 2020-2021 Kwamndolwa 45 za kipindi cha pili. Shauri katika dimba la Aga Khan akiruhusu pambano kuendelea, amini kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Mwamuzi Rafael Kambi kutoka Morogoro.
ya Pius Charles Buswita, lakini pia George Mpole. Mabadiliko hayo, George Mpole amechukua nafasi ya Marcel Kaiser Bonaventure ambaye ameingia kuongeza nguvu katika kikosi hichi cha Polisi Tanzania.
Kona inaikwa ndani katika lango la Polisi, unagongwa kichwa tena, bado hujatoka ule katika eneo la hatari. Tik taka inapigwa ile. Miongoni mwa viongozi wa soka akiwa hapo,
Katibu wa chama cha soka mkoa wa Arusha.
Isara iko hapo pamoja na match commissioner kutoka kule Dar es Salaam Samoei Ngitu wako hapo pamoja na viongozi wa polisi wakishuhudia. Anaikuwa sasa ndani, nafasi tena nyingine kwa lango la Polisi, Mpole George, nafasi nyingine walikuwa na kuondosha, na mwamuzi anaamuru mpira upigwe kuelekezwa Polisi. Ilikuwa nafasi ya George Mpole, nafasi ilikuwa wazi kweli kwake George Mpole. Ilikuwa na Shesetiwe ile Pius Buswita, Pius Buswita anaiweka ndani, nafasi cheza kule mlinda mlango, nafasi nyingine oh. Deus Dedis anapoteza umiliki, Amina anapoteza nafasi sio wazi kwa lango, kwenye lango la Kwamndolwa.
Yes, ukiangalia ni namna gani ambavyo Pius Charles Buswita alijaribu kwenda kuongeza kasi, lakini kichwa kile cha Daruesh Saliboko ambaye kana mzuri kweli kweli katika
Wanaweka tena kwa nahodha, lakini mpira unakataliwa ule. Abdul Abbas Mbuka, George Mpole, George Mpole yuko peke yake. George ameingia punde tu, piga zile baskeli George Mpole, Mpole mpira kwenda kucheza mlinda mlango, safi sana ile. Chuma Ramadhani mgeni fanya tena save nyingine nzuri sana Chuma,
alijaribu kuonyesha umahiri wake, mfungaji bora wa kikosi cha Geita msimu uliopita katika ligi daraja la kwanza, lakini utulivu wa hali ya juu ameingia na wanafanya mabadiliko hapa kikosi cha Kwamndolwa.
akiingia Hussein Rashid. Tuweke sawa hapa, Haya, Sheko kona ndani, unapita ule. Unarudishwa tena, lakini namna gani Hussein Rashid ameingia punde tu hivi. Wanashinda kuondosha kwenye eneo la hatari. Iweka sasa nzuri sana, pengine nafasi kwa Polisi, lakini pasi inakataa. Cheza mlinda mlango tena. Chuma Abdul Malik Adam kaipiga, lakini inakuwa na mwendo hafifu, anakwenda kucheza vijana wa Kwamndolwa.
Yule yuko chini pia.
Abdul Malik Adam,
Yes. Yuko anajaribu kwenda papatu papatu za hapa na pale. Hassan Nasor Maurid, kiungo kutoka pale visiwani Zanzibar, mchezaji wa kikosi cha Ndanda wanakucha kutoka pale mkoani Mtwara, alikuwa anapambana na mchezaji yule Rashid Hussein, aliingia kipindi cha pili.
mpira mrefu unazuiwa na Hussein Rashid, lakini anapoteza nafasi tena nyingine kwa Polisi. Kaiweka pembeni, ametoka mlinda mlango, weka kambani. Sema mlinda mlango amekuwa mwepesi sana kutoka kwenye lango lake. Deus Dedit anakwenda kuweka ule mpira kwenye kamba za Kwamndolwa. Mabao matatu.
Uzembe wa mabeki lakini pia golikipa ukichagizwa zaidi, bao ambalo anafunga Pius Charles Buswita. Ilihitaji dakika moja tu kuweza kufikiria na upigaji mpira ule. Golikipa alisogea eneo la mbele zaidi na anaandika bao la tatu kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania, huku Kwamndolwa FC wakiwa hawajapata bao mpaka hivi sasa.
Unaona anakwenda kufunga bao Pius Charles Buswita, bao la tatu. Wanakwenda kuanzisha ngoma ile Kwamndolwa. Haya, unakwenda kupigwa na babatizwa, mpira unatolewa nje. Wanapata kona. Sabaha anaweka ndani kona ile, inafika, cheza Mohamed Yusuf. Wanajigonga wenyewe bado. Unatolewa tena nje. Haya, ushaanzisha ile kona. Abdul Mohamed. Abdul wanaweka tena kona ndefu, unagongwa kichwa, unaondoshwa na Hassan Nasor Maulid. Anapambana mwenyewe. Haya. Kashakiwa kapita ile, inapigwa shida, kacheza vizuri sana mlinda mlango. Hii Mohamed Yusuf. Daru Pius Charles Buswita, cheza kule mlinda mlango tena.
Zaidi, lakini makosa aliyofanya gharimu katika goli la tatu. Lakini ukiangalia uwezo wa Charles Buswita, mchezaji wa zamani wa kikosi cha Mbao FC, Yanga, kwa sasa Polisi Tanzania.
George Mpole, Mpole George. Kashamfinya kapita. Mpole anakwenda kupiga, kwenda kuondosha. Nafasi tena Mpole, mpira unakwenda nje. Anawahada sana George Mpole, walinzi hao Kwamndolwa.
Ukiangalia ilikuwa ni VV1 ambapo alijaribu kumpepeta pembeni kule beki yule Rashid Hussein, lakini kapiga akakaa uzuri. Chukua nafasi hiyo Yahya Mbegu, mchezaji wa kikosi cha Polisi Tanzania.
Daruesh Saliboko. Yahaya Mbegu kaiweka kwa Deus Dedit. Cosmas anapoteza mpira na nafasi ya wazi kwa upande wa Polisi. Deus.
Ukitizama ilikuwa ni nafasi adhimu zaidi kwa upande wa Cosmas kuandika bao la pili na bao la nne kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania, lakini shuti lake lile alikulenga bao na mwisho wa siku inakuwa ni off target. Lakini pia wanapaswa
Baadhi ya mashabiki ambao wamefika wanalazimika kuvaa kofia zile.
wao wanaita bosholi.
Abdullah anapiga shuti na kwenda kuondosha tena. Darwish kimbilia George Mpole. Kapita George Mpole na mlinda mlango Chuma. Haya, Mpole anakwenda kuweka kambani. Bao la nne kwa Polisi. George Mpole, umeona kazi ambayo ameifanya kuwatoka walinzi hao Kwamndolwa na mlinda mlango Chuma Ramadhani mgeni akaenda kuweka kwenye kamba.
Nilizungumza VV1, one against one, George Mpole anakuwa kuwini zaidi mipira ile. Mara kadhaa alijaribu kuwajaribu sana na kuwatafuta, lakini kwa sasa wamenasa katika mtego ule aliyoutega kwa muda mrefu. Bao la nne kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania, bao la kwanza kwa George Mpole.
Wachezaji wawili walitokea sabu.
Haya, anaondoka tena George Mpole. Mpole kashafinya mtu, Mpole kama vile mwanzo anapita. Safari hii unakataliwa, mpira unatolewa nje kona.
Ameonekana mchezaji ambaye ni hatari zaidi na kuweza kufunga, lakini mwisho wa siku imekuwa shughuli pevu.
Haya. He, anachokifanya Deusdedit ni nini? Mpira anaupiga na kwenda nje. Na bila shaka itakuwa ni mabadiliko tu kwa upande Kwamndolwa. Mabadiliko hayo Kwamndolwa akifanya mabadiliko. Bakari Haji akiwa anaingia, Msabila akiwa anakwenda nje.
Mwalimu anakwenda kuongeza nguvu katika eneo la ulinzi. Wakati ule Raferi Kame kutoka mkoani Morogoro akasema weka ni madhambi hiyo na itakuwa ni faida. Lakini pia baadhi ya mashambulizi ambayo jaribu ama nafasi walizopoteza Polisi Tanzania, George Mpole hiyo goli ama nafasi ambayo ikaa uzuri kabisa golikipa yule Chuma, miongoni mwa magolikipa ambao wanaonekana kufanya kazi kubwa katika mchezo, na hiyo ni nafasi kwa upande wa Kwamndolwa FC, lakini Mohamed Yusuf akasema kata kata, hakuna kuruhusu bao hapa.
Vijana Kwamndolwa watafanya nini? Haya, inapigwa shuti na babatiza ukuta. Analenga ukuta tu. Takitabu. Unapigwa tena, kamata mlinda mlango Mohamed Yusuf.
Angalia nafasi hiyo, free kick ama nafasi aliyoipata kikosi hichi cha Kwamndolwa, lakini golikipa Mohamed Yusuf akaukamata maridadi kabisa.
Sana imefika ile kwa Daruesh Saliboko. Daru Saliboko anajaribu mwenyewe, Daruesh anakamata. Wewe nataka kumtoka mlinda mlango.
Taka kulikumbusha kipindi kile Handsome Boy Ramadhani.
Na mwamuzi Richard Rafael Kambi kutoka Morogoro anamaliza pambano. Anamaliza pambano kwa dakika 90 kukamilika katika dimba la Aga Khan hapa Arusha. Mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, Polisi wakiwa wanakwenda katika raundi nyingine ya michuano ya kombe la Azam Sports Kwamndolwa. Haya, mabao manne yametosha kuipeleka Polisi katika hatua inayofuata. Full time katika dimba la Aga Khan. Polisi Tanzania 4 Kwamndolwa 0. Mko nami Ulama Itsalm Kidedea, mwenzangu alikuwa hapa Norbert Hongoli. Bye bye.